Mwishoni mwa mwaka 2019, virusi vya corona viliweza kuripotiwa kwa mara ya kwanza nchini China. Ilikuwa ni ndani ya jiji lenye idadi ya watu zaidi ya milioni 11 liitwalo Wuhan, ndipo visa vya kwanza vya virusi hivi vilipoweza kuripotiwa. Mpaka leo inaaminika Wuhan ndiko chimbuko hasa la virusi hivi vya corona, huku tafiti zikisema virusi hivi vimesababishwa na mwingiliano mkubwa kati ya wakazi wa eneo hilo na baadhi ya wanyama kama vile popo. Dalili za ugonjwa huu zilihusisha kukohoa sana na matatizo katika upumuaji, dalili ambazo zilionyeshwa na waathirika wa virusi hivi. Kutokana na ugonjwa huu kusambaa kwa hewa pamoja na kugusa ama kukutana na majimaji ya kutoka katika mfumo wa kupumua wa mwathirika, virusi hivi viliweza kusambaa kwa kasi kubwa kama moto ndani ya shamba la majani makavu. Hali ikawa mbaya, taharuki maeneo yote, hospitali kukawa ni mafuriko. Ila temu hii sio mafuriko ya maji tena kama baadhi ya watu wanavyodhania, bali ni mafuriko ya wagonjwa, hali iliyosababisha wagonjwa wengi kukosa vitanda na baadhi kukosa matibabu ya haraka. Hali hii ilipelekea vifo na maambukizo ya watu wengi, kwani mwingiliano wa wagonjwa wenye matatizo mbalimbali katika hospitali zilizohusika kutoa huduma kukapelekea maambukizo ya virusi hivi kuwa maradufu. Wale wagonjwa wenye corona wakaambukiza wagonjwa wasio na corona. Kwa upande wa manesi na madaktari pia ambao hawakuwa na corona pia wakapata corona. Sasa ili kupunguza maambukizo ya ugonjwa huu, wagonjwa wa virusi hivi hutakiwa wahudumiwe katika hospitali moja inayohusisha wagonjwa wenye matatizo ya virusi kama hivi. Sasa baada ya hali kuwa tete, mamlaka ya afya nchini China waliamua kujenga hospitali ambazo zitahudumia wagonjwa wa virusi vya corona pekee kama njia ya kupunguza maambukizi ya virusi hivyo. Hapo ndipo serikali ya China iliamua ufanyike ujenzi wa hospitali mbili zitakazohudumia wagonjwa wa corona. Hospitali hizi zikiwa ni Huoshenshan pamoja na Leishenshan. Kutokana na maambukizi kuwa ni ya kasi, hospitali hizi mbili pia ilibidi zijengwe kwa kasi aina yake. Hospitali ya Huoshenshan ndio ilikuwa hospitali ya kwanza kukamilika, ikichukua siku 10 tu za ujenzi mpaka makamilisho yake. Hii si mara ya kwanza kwa China kujenga hospitali ndani ya muda mfupi, kwani mbinu na kasi za ujenzi wa hospitali hizi mbili naweza nikasema ni kama wamekopi kutoka katika hospitali ambao walishawahi kuijenga hapo nyuma, hospitali iliyoitwa Xiaotangshan. Sasa hebu ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka 2003 nchi ya China walipigwa na janga jingine lililohusisha virusi hivi hivi vya corona. Virusi hivi vikiwa na utofauti mdogo tu na vile vya mwaka 2019 ama tunavyovijua vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Virusi hivi vya mwaka 2003 vilikuwa vikishambulia mapafu na viliweza kusababisha matatizo katika upumuaji. Hali hii ya matatizo katika upumuaji ilipelekea maelfu ya watu kupoteza maisha. Vifo na kutokujiweza kwa baadhi ya makundi kama vile wazee na watoto kulipelekea hospitali ya Xiaotangshan kujengwa. Hospitali hii ilijengwa ndani ya siku 7 tu na kuvunja rekodi ya kuwa hospitali iliyojengwa kwa muda mfupi zaidi. Sasa baada ya mlipuko kuisha, mlipuko wa virusi hivi, hospitali hii ya Xiaotangshan ilifungwa na baadaye kuanzishwa kama kituo cha matibabu ya wagonjwa wa akili na neva. Sasa umepata picha eh? Turudi kwenye historia yetu. Ujenzi wa hospitali ya Huoshenshan pamoja na Leishenshan zilifuata taratibu na njia zile zile kama hospitali ya Xiaotangshan. Taratibu ambazo zilihusisha ukusanyaji na vipande mbalimbali vya ujenzi, yani prefabrication. Vipande ambavyo viliweza kuunganishwa na kutengeneza muonekano kamili wa majengo. Kwa utambulisho tu, jina la Huoshenshan lina maana ya Mungu wa mlima wa moto. Na ujenzi wa hospitali hii kama nilivyotangulia kusema hapo awali ulichukua siku 10 tu, ambapo kwa masikio ya mtu wa kawaida anaweza siamini. Kampuni ya ujenzi ya CSCEC ndiyo ilikabidhiwa tenda hii na serikali ya nchini China. Kampuni hii ikiwa ni maarufu kabisa nchini China katika sekta ya ujenzi.
Mamia ya buldoza na tipa za mchanga na zaidi ya wafanyakazi 6,000 waliweza kuhusika katika ujenzi huo uliokuwa ukifanyika usiku na mchana. Ujenzi huo ulianza Januari 23 na kumalizika Februari 2 ya mwaka 2020. Ujenzi huu uliweza kuoneshwa moja kwa moja, yani live, na kampuni la habari la China liitwalo CCTV. Kwa mujibu wa gazeti la Global Times, matangazo ya ujenzi huu yalishuhudiwa na watu zaidi ya milioni 40 kutoka sehemu mbalimbali katika kona zote duniani. Hospitali hii ilikuwa na uwezo wa kubeba vitanda zaidi ya 1,000 pamoja na mitambo mingine kama vile ventilation system. Madaktari na wataalamu kutoka katika kambi za kijeshi waliweza kuhamishwa kutoka katika kambi zao na kuletwa katika hospitali hizi kwa ajili ya usimamizi wa matibabu. Hospitali nyingine ambayo hii ni Leishenshan. Kwa utangulizi tu, jina la Leishenshan lina maana ya Mungu wa mlima wa radi. Hospitali hii yenyewe ni kubwa kidogo na ina uwezo wa kubeba vitanda 1,500 pamoja na mitambo mingine. Ujenzi wa hospitali hii ulichelewa kidogo kwani ulikamilika siku 5 baada ya ujenzi wa hospitali ya Huoshenshan kukamilika. Mnamo mwezi April ya tarehe 15, hospitali hizi zilifungwa na kutoendelea na shughuli yoyote ya kiafya. Na hii ilikuwa ni baada ya mlipuko wa ugonjwa wa kupumua uliokuwa ukisababishwa na virusi vya corona kupungua. Kuhusu kubomolewa kwa hospitali hizi, mamlaka husika zilitoa tamko na kusema hakuna mpango wa kubomoa hospitali hizo, zitaachwa endapo wimbi jingine litatokea, kwani vifaa bado vipo ndani ya hospitali hizo. Sasa ujenzi wa hospitali hizi ulishtua sana mataifa ya Magharibi, wengi wakijiuliza inawezekanaje? Sasa wakiwa wanajiuliza inawezekanaje, nchi ya China wao wamekuwa wakijibu na kusema kuwa engineering hasa ya majengo ndio sekta mahususi na wanaiweza kwa 100% tena kwa kasi ya ajabu. Sasa msikilizaji, hebu niambie, unaionaje kasi na ubora wa China katika ujenzi wa majengo? Niandikie katika comment section hapo chini, itakuwa poa sana. Tukutane katika makala nyingine. Bye bye.